William Mkapa. Wanasimba wakiendelea na hamasa za hapa na pale kwa ajili ya kuhamasishana kuelekea kwenye mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Petro Atletico ya Angola. Mimi niko na pasi milioni, mzee wangu uko poa?
Eh bana, mimi niko fresh, niko fire ndugu yako, kama ulivyoniona nimetarada pande za Lupaso Benjamin William Mkapa, target na nia kuelekea kwenye hamasa yetu ambayo leo ni siku ya tatu. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niko na afya njema tele, nipo ndugu yako
Eh bwana, ndugu yangu, mimi nianzie hapa. Uzi wa mnyama Simba Lunyasi. Unasema kama umebadilisha vitu fulani hivi.
Naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, nawapongeza sana viongozi wangu, napongeza Jeruti. Jeruti kama Jeruti ametuletea Diadolo. Diadola ameelewa timu kubwa unatakiwa uitengenezee jezi aina gani. Ametutengenezea jezi yenye quality hali ya juu ya msimu, blue, nyeupe na nyekundu. Wana Simba wote tumefarijika. Kwa kifupi wote tumefurahi sana jezi ya ligi. Sasa katika hii jezi ya ligi, katika jezi ya ligi wako wengine ambao Jeruti kwa kupitia Dodola kuna kitu walikuwa wakikifanya wakaya wanajiuliza mara mbili mbili, kwa nini wafanye hivi? Kuna logo ya mdhamini, watu wakawa wanang'oa, watu wakawa inginazo kwenye ibada, kwenye bega hapa, watu wakawa wanang'oa, hawatumii kinywaji, wakasema hii hapana. Sasa Jeruti kama Jeruti aliligundua na alilifahamu. Kwa alichokifanya Jeruti sasa, target kila mwana Simba avae jezi. Kwa hiyo ametuletea jezi kana kwamba sasa hivi hata wale waliokuwa wanang'oa huwezi tena kung'oa, unabaki nayo. Wametuletea jezi kana kwamba sasa hivi hata malaika tena wanavaa. Sababu hii ya kwanza, hata malaika akiangalia logo ya hapa anastuka kidogo, akaangalia logo ya hapa anastuka kidogo. Malaika kama unavyojua tena logo waliowekewa sasa hivi haunavaa tu. Nikupe siri ambayo ulikuwa hujui, hata sisi Simba tunao vile malaika wana mahaba na timu yetu.
La hao.
Inapocheza Simba nao wanakuwepo uwanjani, japo wewe waoni kwa macho. Wewe waoni, lakini nao wapo wanaipenda timu yetu ya Simba Sports, na ndio maana utakuta Simba Sports sisi tunatanguliza sana Mungu. Kwa vipo viumbe vingine ambavyo vionekani navyo vinaipenda timu yetu ya Simba Sports. Kwa jezi walioletewa wanavaa na wao. Napongeza sana Jeruti, napongeza sana viongozi wetu, napongeza sana Diadola kwa kupitia Jeruti. Diadola ameona kule. Ukitoa jezi ya msimu ndo haya tunahitaji, kama hao. Utoe kitu chenye quality. Kwanza ile logo yetu ya CAF imetulia, yani imejaa hapa mkononi hapa. Imezilisha, imejionyesha kwamba kweli Simba sisi huku kimataifa na hata CAF hatujenda kwa kubabaifa, kwa ubabaifu. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi sana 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 sana.
Majirani wanasema hakuna kilichobadilika, ni nembo tu wametoa na wamebajika tu ile Jayrutty, wameweka Mokola pamoja na lile neno Diadola limesalia pale pale. Mbona safari hii kama mmekuwa kinyonge sana?
Wao wametoa tayari jezi 6.
Kwa msimu wa mwaka mmoja.
Jezi ngapi?
Sita.
Za kuvaa mashabiki. Si ndio manake? Wacha zile ambazo tumetoa pamoja za pre-season za wachezaji, hapana. Wao wametoa jezi 6.
Sita.
Sasa hutaki kupata tabu. Chukua jezi zao zote 6. Zote ziweke hapa.
Sita.
Alafu chukua zetu hizi
Tatu.
weka hapa. Zishindanishe. Mwenye utakuja na majibu bro. Mwenye utakuja na majibu. Kama hiyo walotoa hizo walizotoa jana juzi.
Juzi juzi.
Haya. Sasa wao wanashiriki mashindano ya CAF wapi? Yapi? Alafu kitu ambacho mimi nachoumiza kichwa, wao presidenti wao ndio mwenyekiti wa vilabu. Kile kilebo kile akukiona au yule alikiweka kile kilebo kile, kama mbona wanamuonea mwenyekiti wao jamani?
Hawajamtendea haki.
Wanamuonea, anajitahidi kuitengeneza timu yao. Kila mtu aipende, kila mtu anajitahidi sana mwenyekiti wao. Mbona kama kuna mtu kama anamfanyia makusudi. Sababu mimi sielewi mpaka sasa hivi.
Yaani nahisi kama ule mwenyekiti wao kuna mtu kama amtendei yake. Anajitahidi kufanya 1 2 3 1 2 3, lakini nahisi atakuwa ameona. Kama ameona na imani usiku wa kuamkia leo.
Badilika. Zitatolewa nyingine?
Bro, chukua ile logo yetu.
Zitakuwa 9 sasa.
Chukua logo yetu. Chukua logo ya watani, ziweke tu. Wewe chukua zile logo. Yaani kadri siku tunavyokwenda kila wanachotoa sisi mara mbili yake. Bro, hamna kitu kizuri kama kufanya kazi na watu ambao wenye kuelewa hao na wafanya kazi wanahitaji nini. Simba ujue sisi tunajua kitu kizuri. Na ndio maana hizi pamoja tumetoa sasa hivi logo nyingine. Hata walikuwa wanaweka ndio wanangoa. Unajua watu umeona logo yafu unangoa. Ni bora usinunue kuliko kungoa. Naona ile mwekezaji na nini na hawa Jeruti walivyoangalia kona hamna tena kungoa. Kwa hiyo mimi nachotaka tu niwaambie wana Simba zangu, mimi nategemea hii ya CAF. Nitavaa kwenye mechi za CAF. Nitakuwa na nyeupe ya ligi ambaye ndio hii, na nitakuwa na nyeupe naye ya CAF ya kimataifa na ya zote tatu tutakuwa zinaendana ile kisawa sawa. Kwa hiyo nina imani kabisa sina wasiwasi wa aina yote. Na ndio maana tutakuta Pantev ana pira la CAF na ana pira vile vile la ligi.
Shukrani sana.
Hata awe mgumu vipi, hata ajikaze vipi, hata atusumbue vipi, lakini kifo ni halali yake siku ya Jumapili. Atake asitake, kifo ni halali yake siku ya Jumapili. Apende asipende, ataachia alama tatu siku ya Jumapili. Abane aachie, ataachia alama tatu siku ya Jumapili. Twendeni Benjamin Mkapa, ndugu zangu wana Simba, twendeni tukachukue alama tatu. Pamoja na ubora wa timu yetu tuliokuwa nao na maandalizi makubwa yanayofanyika kiufundi kuelekea katika mchezo huo, mipango yote ambayo inafanywa na viongozi wetu kuelekea katika mchezo huo, lakini nguvu yetu ambayo tunaitegemea Jumapili itupe ushindi siku hiyo, nguvu yetu, silaha yetu ni ninyi wanasimba wa hapa Zingiziwa, ni ninyi wanasimba kutoka sehemu mbalimbali. Uwepo wenu Benjamin Mkapa na tena uwepo wenu kwa wingi wenu ni silaha namba moja ya Simba kupata matokeo siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba, Jumapili ya tarehe 23 ukichagua kubaki Zingiziwa, maana yake umechagua kuihujumu Simba Sports Club. Maana yake umechagua kutoitumia silaha yako ya kuwepo Benjamin Mkapa siku hiyo. Maana yake umeichagua Simba ifeli siku hiyo. Na sidhani na wala sioni kama kuna mwanasimba yoyote hapa yuko tayari kuiona Simba yake inafeli. Kila mwanasimba anaitakia mema Simba yake, na kuitakia mema kwa vitendo Simba yako ni kuja uwanjani siku ya Jumapili. Nunua tiketi yako mwanasimba, fanya unachoweza, kopa, omba, nunua tiketi yako Jumapili, njoo Benjamin Mkapa. Asibaki mtu siku hiyo, siku ya Jumapili.